Na tukiwa na wanamichezo ambao wana majibu mengi sana kuhusiana na michezo yao. Mimi naitwa Mpinga Shari na nipo hapa Pira Tsunami na wenyeji wangu wa tawi la Mzinga hapa, wana tawi la Pira Tsunami, kuelezeana mambo mawili matatu kuhusiana na games iliyotokea hapo juzi pale katika kiwanja cha Benjamin Mkapa kati ya Simba Sports Club pamoja na Petro de Luanda ya pale Angola. Nipo na afisa habari wa tawi hili la Pira Tsunami tawi la Mzinga hapa. Asalamu alaykum.
Wa salamu, kwema?
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Bwana, kwanza kabisa awali ya yote hongereni na poleni. Ingawaje wengi wameikataa hongera yangu kwa kuidadavua kuwa sio hongera nzuri, sio hongera chanya, lakini mimi nakupa hongera na pole. Hongera kwa maana ya uthubutu wa kucheza na msikate tamaa, kwa sababu baadhi ya mashabiki wengi wamekata tamaa. Hili kwa upande wako, tuanzie mechi ya juzi pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa, unahisi kitu gani labda kimewaangusha mpaka kutopata matokeo sahihi?
Mi labda nipende kuzungumzia swala moja na niwakumbushe mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club. Sina kumbukumbu ni mechi gani ambayo tuloanza ya ufunguzi kuitafuta robo finali ambayo tuloanza na matokeo mazuri. Sina kumbukumbu hiyo, ila kama watakuwa nayo wajaribu ni kunipa. Kwa kiasi kikubwa miaka 8 mfululizo tunapoingia group stage kuitafuta robo finali, hakuna mechi ambayo tulishawahi ni kupata alama tatu. Asilimia kubwa huwa tunatoka sare au tunafungwa, lakini mwisho wa siku Simba ina recover, inarudi mchezoni, tunaitafuta nafasi ya kwenda robo finali na tunafanikiwa kwenda robo finali. Kwa sisi ni wana Simba, hatuna mchecheto kutokana na matokeo ya mechi ya juzi. Hatujatoka mchezoni kutokana na mechi ya juzi kwa sababu hatuna historia nzuri. Tunapoingia group stage kutafuta robo finali tunaanzaga na matokeo mazuri. Hatuna historia hiyo. Kwa niwaombe tu mashabiki ni wenzangu wa Simba, tutulie, mechi ndo kwanza moja, bado tuna mechi 5 za kujiuliza. Nafasi ya kwenda robo finali na kuitafuta nusu finali bado tunayo.
Sawa, bado mnayo, lakini kwa wewe, kwa sababu umesema hapa hauna kumbukumbu nzuri ya kuwa hamjawahi labda kushinda mechi za mwanzoni, lakini unahisi labda kwa mechi hile umetazama ukiwa pale uwanjani viwanja vya Benjamin Mkapa, unaona kabisa kitu gani labda hakijawapa matokeo, au ni uzoefu wenu wa kila mwanzoni mwa mechi kutoshinda?
Ukiangalia ile mechi huwezi kutupia mzigo ni kwa benchi la ufundi, wala huwezi kutupia mzigo kwa uongozi, kwa sababu mwalimu alitoa kila kitu kwa wachezaji, isipokuwa wachezaji wameshindwa kutekeleza maelekezo ya mwalimu. Ndiyo yale ambayo ni kwenda ni kutokea. Unamlaumu ni mwalimu ni kwa lipi? Simba haijatengeneza nafasi, imetengeneza nafasi, lakini wachezaji wenyewe wameshindwa kuziconvert nafasi kuwa goli. Ndicho ni kilichotokea, kwa sababu hata ukiangalia ni goli ni tulilofungwa, sio goli ni kusema ni wametutafuta sana, ni mistake ambayo imetokea. Mligo kachezewa, alafu refa amefanyaje? Amepeta, yani ni foul clear.
Kumbe pale refa amepeta pale.
Refa amepeta, yani ile ni foul clear kabisa, lakini refa ameacha, na ndio foul ambayo ilikwenda ni kuzua nini? Ni kuzaa goli. Kwa hiyo mwalimu alipanga kikosi na kikosi kikaingia uwanjani, nafasi zimetengenezwa. Dakika 45 za kwanza nafasi zimetengenezwa, wachezaji wameshindwa kuziconvert nafasi kuwa magoli. Mwisho wa siku ndio hichi ambacho kinakwenda ni kutokea. Pitso Mosimane akiwa Al Ahly aliwahi kutamka akasema, Simba kama itakuwa inatumia nafasi wanazozipata katika mashindano ya kimataifa, basi Simba naiona inakwenda kucheza ni fainali. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuziconvert nafasi ni kwa magoli. Hayo ndo makosa ya Simba waga ya misimu yote, kwamba tunacheza tunatengeneza nafasi lakini tunashindwa kuconvert zile nafasi ni kwa mabao. Kwa huwezi ni kumlaumu mwalimu wakati timu imetengeneza nafasi lakini wachezaji wenyewe wameshindwa kutumia nafasi kuzitengeneza ni kwa mabao. Kama timu ingekuwa haijatengeneza nafasi hata moja ndani ya dakika 90, tungerudi ni kwa benchi la ufundi ni tungeliuliza why, ni kwa nini, lakini nafasi zimetengenezwa. Morris Abraham anatoa ni pasi ni kwa Elia Mpanzu, kashamchukua kipa, anashindwa kunyanyua macho, anapiga mpira macho akiwa ni hapo chini, anakwenda kuonesha kitu cha tofauti. Unamlaumu mwalimu kwa nini? Unaulaumu uongozi wa Simba Sports Club kwa makosa gani? Kwa sababu mwalimu haingii kwenye pichi. Mwalimu anatoa maelekezo nini wachezaji wakafanye, lakini maelekezo aliyoyatoa ni mwalimu kwenda kwa wachezaji, wachezaji wameshindwa ni kuyatumikia maelekezo ya mwalimu ipasavyo. Ndio nipelekea mpaka sisi tukazikosa alama tatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unamaanisha kuwa bado imani ipo kuelekea katika michezo ijayo?
Imani bado ipo kubwa. Imani bado ipo kubwa. Na ninakupa ili ishi nalo. Kuna mtu atapigwa nje ndani. Yaani hili nakupa, kuna mtu atapigwa nje ndani.
Mtu gani huyo?
Hizi tatu ambazo sina mechi tano, nimebakiza mechi mbili za nyumbani, kuna mtu atapigwa nje ndani. Zile tatu zile ambazo ni tumezipoteza Benjamin Mkapa tutazipata ugenini, tunamalizia tatu, si robo finali tunakwenda.
Mashabiki ambao waliokata tamaa siku ile tu ya mechi, ambapo baada ya mpira pale kuonekana kuwa tayari mmeshapoteza, baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa sana. Mashabiki ambao tunawafahamu kabisa wa Simba Sport Club, ma influencer wakubwa kabisa, wamekata tamaa na kusema kuwa kama tumefungwa mechi ya nyumbani kiwanja chetu chenyewe, basi sisi tena ndo basi tena. Unapenda kuambia kitu gani?
Na nawaambia watu, sina kumbukumbu nzuri, kama sio Maradona basi atakuwa ni Pele. Aliwahi kusema kama kuna mtu anaweza akakaa nyumbani kwake na kalamu na karatasi akatoa matokeo, yani akanifanyia hesabu ya dakika 90 uwanjani, mimi sintoshabikia tena mpira. Alikuwa na maana gani? Anaokwenda kuchukua ubingwa anafungwa na mtu anaokwenda kushuka daraja. Tena mechi ambayo anatakiwa ashinde atangaze ubingwa, lakini anafungwa na mtu ambaye anakwenda ni kushuka daraja. Anashindwa kutangazia ubingwa pale, anabaki anatafuta mechi nyingine ya kutangazia nini? Ya kutangazia ubingwa. Kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa haimaanishi ndo Simba tumetoka. Haimaanishi ndo tumeondoka ni kwenye leli. Bado nina mechi tano. Sijui umeelewa? Bado nina mechi tano ambazo za kujiuliza. Mimi niwakumbushe tu mashabiki wa Simba Sports Club. Wakati tunaitafuta robo finali tulipoteza mechi tukaonekana tulishatoka. Tunamfuata Vipers anatupa alama 3 nyumbani kwake, tunakuja Benjamin Mkapa anatupa alama 3, Vipers katuchangia alama 6, tunakwenda robo finali. Hiyo ndo Simba Sports Club. Kwa niwaambie tu mashabiki wenzangu, wanachama wa Simba Sports Club, haina haja ya kuanza kuinyoshia timu yetu mkono, haina haja ya kuanza kuwanyoshia viongozi vidole na benchi la ufundi kwa mechi ya kwanza. Sijui umeelewa. Tukumbuke huko nyuma tulisha kukutana na matokeo magumu zaidi ya haya. Hii ndo mechi ya kwanza. Sisi tumetolewa na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anatupiga 3, Morrison anaupanda mpira. Sawa, tumetolewa na UD Songo, tumetoka bila bila kwao, tumekuja hapa Miquissone anatufunga ni goli la faulu, Erasto Nyoni anasawazisha ni kwa goli la penalty, aggregate ni wanaondoka UD Songo ni wanaondoka na gela ugenini. Kwa hiyo haya sio matokeo magumu kwetu, tulishakutwa na matokeo magumu ya Jwaneng Galaxy ambao tumemfunga kwake goli 2. Hapa anakuja kutupiga 3-1, Morrison anaupanda mpira. Yale ndo alikuwa matokeo magumu kwa sababu tulikuwa tunatoka moja kwa moja. Sawa? UD Songo tumesare naye kwao. Tukaamini katika uwanja wa Benjamin Mkapa UD Songo hatoki. Miquissone anatufunga ni goli la faulo, Erasto Nyoni anasawazisha, tunatolewa. Yale ndo matokeo magumu kwetu ambao katika historia zetu hatuwezi kusahau. Raja Casablanca katupiga 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sisi mashabiki wa Simba tulibaki tukasimama, tukabaki ni kwa imara na tukajipanga, misimu mingine ikaendelea. Hii ni mechi ya kwanza. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Simba kwa kulimalizia hili. Haina haja ya kunyoosha vidole ni kwa uongozi, haina haja ya kunyoosha vidole ni kwa benchi la ufundi. Sisi mashabiki na wanachama ndio ni wenye timu yetu. Kama tunaona kuna utofauti, tuna uhuru wa kuandika barua kuelekea kwenye bodi ya Simba Sports Club. Tuombe vikao na wachezaji sisi kama, kwa sababu sisi ndio wenye timu. Kiongozi anakuja muda wake ukisha ataondoka, kocha anakuja ataondoka, lakini mashabiki tunabaki. Kwa tuombe uongozi watupe mwaliko wa kukutana na wachezaji wetu, hata kama ni Diamond Jubilee, sisi mashabiki tutalipia. Sawa, tukae nao vikao, tuwaulize nini tatizo, nini changamoto, tuwaoneshe hisia zetu ni kwa kiasi gani tunaumia tunapopata matokeo mabaya, ili wao wazione hisia zetu, tuwahoji nini tatizo. Kama wanadai waseme, turudi kwenye uongozi, na kama hawadai, nini kinachowapelekea wao kucheza vile ambavyo ni wanavyotaka wao. Mpira wa miguu unabeba hisia kubwa sana. Mpira wa miguu unaua watu wengi sana. Sasa tuombe vikao. Itakuwa sio mara ya kwanza Simba kufanya hivyo, kuna timu Ulaya ishawahi kufanya hivyo. Tuombe vikao na wachezaji, hata kama Jubilee tutalipia, tuwaulize wachezaji nini tatizo, tuwaoneshe hisia zetu za dhati kuelekea kwenye timu yetu, tuoneshe jinsi gani tunaumia tunapopata matokeo mabaya. Hiyo inaweza ikawa dawa ya kila mchezaji akwenda uwanjani akaitumikie Simba kwa jasho na damu, ila sio kwa kuwanyoshia vidole viongozi.
Ndiyo, sio kwa kuwanyoshea vidole viongozi. Tuwekee nukta hapo, msemaji wa tawi hili la Simba Mzinga.